Mheshimiwa Daktari Jasson Samson Rweikiza, Justin Lazaro Nyamoga na Mheshimiwa Benaya Liuka Kapinga ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi niseme kidogo kwenye bajeti hii, bajeti kuu ya serikali, niweke mchango wangu katika bajeti hii. Awali ya yote nipende kupongeza serikali ya Mheshimiwa Samia, kwanza yeye mwenyewe kwa kazi kubwa anayoifanya na serikali yake yote, wasaidizi wake wote, kwa kuzidi kuboresha maslahi na ustawi wa Tanzania. Nampa heko sana. Mchango wangu leo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa kuzungumzia jinsi ambavyo nafikiria ni njia gani ambayo itasaidia nchi yetu kuongeza viwanda au kuwa nchi ya viwanda. Mmemsikia Mheshimiwa Sunga hapa amesema kwamba uchumi wetu ukitaka uimarike, tukitaka uimarike tuwe na viwanda vingi na tuongeze viwanda. Ni sahihi kabisa. Kwa hiyo mchango wangu unajikita hapo kuhusu jambo hili la kuongeza uchumi wa viwanda. Tunapozungumzia bajeti na mpango, tunazungumzia maslahi ya Watanzania, kuboresha ustawi na ufanisi wa maisha iweze kuwa himilivu na nzuri zaidi. Sasa ukiangalia kwa ujumla katika nchi yetu huduma zinazidi kuboreka. Usafiri, mabasi yanakuwa mazuri. Juzi tumefungua reli ya kisasa kimeanza kazi. Huduma, biashara ya huduma, petrol stations, vituo vya mafuta ya magari na mafuta mengine maarufu sheri, kujenga mahoteli na maguest house, huduma zinazidi kuimarika na kuboreshwa. Mwaka jana katikati nilifanya utundu kidogo, nilikuwa naelekea Dar es Salaam, nikahesabu petrol stations hizi sheri kuanzia Chalinze mpaka Kibaha maili moja, nilipata sheri 68. Pale kuna kilomita 75, sheri 68. Na leo nafikiri nishafika 100 na zaidi, maana wanajenga kila siku, ukipita wanaangalia kushoto kulia, wanajenga. Sheri zinazidi kuongezeka. Kujenga sheri moja kwa makadirio yangu nafikiri naweza kugharimu shilingi bilioni 1. Ununue ardhi ambayo iko barabarani, si hela ndogo. Upate kiwanja cha eka moja, eka mbili, ni pesa nyingi. Uweke matanki yale na mapumps chini ya ardhi na juu pale, mapampu na matanki, ni hela nyingi. Ujenge majumba yale, maofisi, maduka, wengine maduka ya vyakula, restaurants, maduka, huduma za magari, service na nini, ni hela nyingi kujenga majumba yale. Kuweka zege, wanaweka paving au zege kusudi hali isiwe ya matopetope pale. Kwa hiyo ni gharama kubwa, ikiwa ndogo nafikiri ni bilioni 1. Sasa kwa urefu ule wa kilomita 75, sheri 100 ni za nini? Wanagombania magari. Magari yakija, wale wahudumu wanakimbia, njoo huku, njoo huku, njoo huku, wanashindania magari kwa sababu hawana wateja wa kutosha. Zingejengwa 10 pale zingetosha. 10 kuanzia Chalinze mpaka maili moja Kibaha pale zingetosha kabisa, na watu wangeuza pale wenye sheri zao zile, wasingeshindania magari, biashara ingekuwa nzuri. Guest house moja, nyumba ya wageni, kuijenga ndogo kabisa, labda vyumba 10, vyumba 20, unaongelea milioni 100 au milioni 50 kwa uchache. Lakini unakuta kuna wageni wanaokuja pale kwa siku ni wawili tu au mmoja au sifuri, pati wateja, kwa sababu ziko nyingi sana kuliko mahitaji ya wahitaji ya wageni. Kwa hiyo pale penye sheri labda guest house 20, 5 zingetosha au 4 au 2. Kwa hiyo nikisema haya naweka msingi wa kusema yafuatayo kwamba Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, waziri wa uwekezaji, tumemsikia juzi hapa akielezea hotuba yake. Nafikiri kwenye wizara yake TIC, ile kituo cha uwekezaji, kinafanya kazi nzuri, tunakipongeza kusajili miradi, lakini zaidi zaidi naona kama kinasajili kinasaidia sana kuleta miradi ya nje, wawekezaji kutoka nje kujenga viwanda vya simenti, kina Dangote, kina Twiga, wale watu wa nje, makampuni makubwa. Tiles zile ziko Mkuranga kule, viwanda vya tiles na Chalinze ni vya Wachina kutoka nje. Iwe na kitengo pale ndani TIC ya kuhamasisha viwanda vya wazawa, viwanda vya wazawa. Sasa ichoronge kiwanda kwenye makaratasi, sio kwenye kukijenga, kwenye makaratasi iandike mradi kiwanda. Tuchukulie labda kiwanda cha matairi ya pikipiki ambazo ziko nyingi sana, soko lipo. Matairi ya pikipiki iainishe mahitaji ya mtaji, iainishe mahitaji ya malighafi raw materials, iainishe mahitaji ya uendeshaji wa manager na wahasibu na wanasheria na nini wa kuendesha ile kiwanda, iainishe ardhi itapatikana wapi, labda eka 2, eka 1, eka 3. Yaani vyote vikamilishe kwenye maandishi, iwe mradi umebuniwa umekamilika. Baada ya hapo itangaze kwamba tumebuni mradi wa kiwanda cha matairi ya baiskeli, matairi ya pikipiki chenye thamani labda ya shilingi bilioni 100. Shilingi bilioni 100 ni sheri 100 tu. Ni sheri 100. Kwa hiyo wao ambao wangeweka kwenye sheri, sababu hawana pa kuwekeza hela yao, ana hela yake ya mtaji, anaona bora aende kwenye sheri awekeze apate hela kidogo kidogo kuliko kadaza akazitumia. Kwa hiyo watakuja kununua share, kununua hisa kwenye kiwanda ambacho kimebuniwa na TIC. Watanunua share, watanunua hisa, watawekeza. Hiyo TIC isimamie, wabainishe utawala, watangaze kazi. Vijana wapo wengi wenye uwezo, wenye kusomea utawala, biashara, waliosomea uhasibu na fani nyingine, waainishwe, waonekane kwamba wapo, watangaze, wauze share, wauze hisa. Watakuja watu watanunua hisa, alafu kiwanda waanzishe. Hivyo hivyo na wa guest house na wa boda boda na miradi mingine ya huduma watahamia kwenye viwanda. Vitakuwa vingi na tutakuwa tumetatua tatizo la ajira kama ambavyo wabunge wengine wamesema, kupunguza shida ya ajira kwa vijana wetu na kuongeza uchumi wa viwanda. Masoko yapo kama nilivyosema, nchi hii ina pikipiki si milioni ngapi, matairi kwa siku yanakwenda si mia ngapi au elfu ngapi. Tukiwa na kiwanda cha matairi watauza vizuri vijana, viwanda vitauza vizuri. Tukishindwa kuuza hapa, sio kushindwa, hata nje kuna masoko. Utauza Uganda, utauza Rwanda, utauza Malawi, utauza wapi, masoko yapo. Kama ni kiwanda cha furniture, samani, tutauza kote tunakotaka kuuza. Material zipo, mbao zipo nchini hapa, watu watapata tija kubwa sana ya fedha zao. Kiwanda cha ngozi cha labda viatu au mabegi, ngozi zipo, raw materials zipo nyingi na wataalamu wapo. Naomba sana kitengo cha kuhamasisha viwanda kwa wazawa chini ya TIC kianzishwe na kiratibu utaratibu huu ambao utasaidia sana kuongeza uchumi wa viwanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja.
Asante sana.